بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 24 min shahri llahi al-Muharram mwaka 1442، katika darsa ya kitabu Akhlaqu Hamalat al-Quran lilimam al-Ajurri rahimahullah لشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tuendelea باب ذكر أخلاق أهل القرآن، na tulifikia maneno al-Imam al-Ajurri rahimahullah akizungumzia kuhusu birrul walidain, kuwafanyia wema wazazi wawili. Qawluhu rahimahullah ta'ala qala wa yanzuru ilayhima bi'aini al-waqari war-rahma yad'u lahuma bil-baqa' ويشكر لهما عند الكبر لا يضجر بهما ولا يحقرهما إن استعانا به على طاعة أعانهما. قوله وينظر إليهما بعين الوقار والرحمة، قال الشيخ عبد الرزاق حفظه الله: فيجمع في نظرته إليهما بين الوقار والرحمة، akusanye katika kuwatizama wazazi wake baina ya jicho la heshima na huruma. Wala siyama idha balagha bihima as-sinnu mablaghan kabiran, na haswa haswa ikiwa wamefikia umri mkubwa. Fadha'ufat alhawas walquwa, ikawa nguvu zao zimekuwa dhaifu, na hawas kuona kwao, kusikia kwao kumedhoofika. Wadha'ufa albasar wadha'ufat alharaka, ikawa kuona kwao kumedhoofika na harakati zao zimekuwa dhaifu. Ni lazima watizame kwa jicho la heshima na jicho la huruma. Yad'u lahuma bilbaqa, awaombea wazazi wake Allah subhanahu wa ta'ala awape umri. Fala yalhaqu biihsanihi liwalidayhi wa ri'ayatihi lihuquqihima malalun au raghbatun fi at-takhallus min al-mashaqqati at-tabi'ati lidhalika, isiwe wema wake anaowafanyia wazazi wake na kule kuwachunga wazazi wake kufuatwa na uchovu na kuwa na raghba ya kujinasua kutokamana na mashaka kama anavyoyachukulia yale yanayofuata jambo la kuwachunga wazazi wake katika utu uzima wao. Sababu wako katika watu ambao waona kuwa kule kuwashughulikia wazazi wao ni jambo zito kwa wao. Kwa hivyo ule wema awafanyie huku kama ambaye asema lini atakufa huyu, angalau nipumzike, anayetamani aondoke duniani.
Haitakikani kwa hivyo, bali yad'u Allah an yutila umrahuma liyahdha bihanaati birrihima wal ihsan ilayhima, bali amuomba Allah subhanahu wa ta'ala arefushe umri wao ili apate ile raha ya kuwafanyia wema wazazi wake na kuwafanyia kheri wazazi wake. Kwa isiwe awafanyia wema huku ndani ya nafsi yake amechoshwa, atamani waondoke wale wazazi. Haya ni makosa, makosa makubwa sana. Na hata akiwafanyia wema katika hali kama hii atakuwa bado ana makosa katika hilo, sababu awafanyia wema huku hana raha na ule wema anawafanyia. Bali usawa atakikana afurahie kuwatumikia wazazi wake na kuwafanyia wema wazazi wake. Kwa hivyo ndani yake akawa awaombea dua Allah awape umri mrefu. Wayashkuru lahuma inda al-kibari kama amarahu rabbul alamin bidhalika faqala anishkur li waliwalidayka ilayya al-masir. Awe atawashukuru wazazi wake katika utu uzima wao, awashukuru, na hili awaambie haswa ili kuwatia furaha katika nyoyo zao, kuwa washukuru kwa yale mazuri aliyokufanyia na kukulea mpaka kufikia pale ulipofikia. Wakati mwingine utakuta yule mzazi ukimfanyia wema mpaka aona kama akusumbua, pengine akwambie pole sana mwanangu, wallahi nakusumbua. Sasa hapa ni lazima umdhihirishie kuwa kile unachokifanya si chochote kupima na yale mengi mazuri aliyokufanyia katika utoto wako. Kwa uonyeshe na kudhihirisha shukrani kubwa kwa mzazi wako, ili isije ikapelekea sio mwanangu nakusumbua, haina neno nisumbua, lakini nitafanya subra tu. Ndo jawabu hilo. Nitafanya subra, hakuna neno, maadamu babangu sasa nitafanyaje? Jawabu hilo sio sawa. Bali akigundua kama wasema maneno kama aweza asikwambie jambo ambalo alihitajia, sababu ona kusumbua. Kwa hivyo umdhihirishie kuwa si chochote kile unachomfanyia, huwezi kumlipa ule wema aliyokufanyia. Kwa umuonyeshe na kumdhihirishia shukrani katika utu uzima wake. Wala yadhjaru bihima, ay la yudhhiru fi ta'amulihi ma'ahuma inzi'ajan minhuma au karahatan likhidmatihima khasatan 'inda al-kibar. Asidhihirishi katika kuamiliana na wazazi wake kama achukia, kama ameudhika katika kuwatumikia, haswa haswa wakiwa watu wazima. Faqad yartafi'u sawtu al-abi bisababi dha'fi sam'ihi. Wakati mwingine baba yako azungumza na wewe akiwa mtu mzima, sauti yake ikawa iko juu kwa sababu yeye hasikii vizuri. Asaona watu wote ni kama yeye. Kwa akizungumza na wewe akazungumza kwa sauti ya juu, usimfuate kwamba wewe bwana mvipi bwana, nyenyulia sauti nini bwana, wanipigiza kelele bwana, si mimi nasikia bwana, nishakwambia. Fanya subra. وقد يزعجه كثير من الأشياء التي لا تزعج غيره لضعف قواه. Na mtu mzima aweza kuudhika na mambo madogo madogo ambayo mtu wa kawaida haudhiki nayo. Wallahi alazim. Kwa mfano, waweza kuja wajukuu tu pale kidogo wakapiga piga kelele hivi, wewe waona ni jambo la kawaida. Ukamwona babu yao au nyanya yao apige kelele kweli kweli, kelele, sipumziki mimi hivi na hivi. Sasa sasa kelele gani? Hajafanya kitu yule mtu. Ndio ilivyo binadamu akishakuwa mtu mzima, hii ndio hali inavyokuwa. Yale mambo ambayo mtu wa kawaida hayamkeri, yeye amkera. Weweza kuona ni jambo la kawaida, lakini yeye kwake nkero. Aweza kushindana haswa na mjukuu wake.
Mimi namwambia hivi akasema vile. Ukiangalia mtoto ana miaka 3 ashindana naye, ni mtu mzima. Haya yafanyika, waulize walio na watu wazima majumbani watakwambia. Mtu mzee ana miaka 80, 90, wataka kumchukulia sawa na kijana wa miaka 30? Hawezi kuwa sawa. Wakati wa joto aweza kukwambia nichemshie maji ya moto, nasikia leo kuna baridi kweli kweli, kumbe kuna joto. Kwa nini? Ule umri aliyofikia ndiyo hali inavyokuwa. Qala waqad tuz'ijuhu kathirun min al-ashya allati la tuz'iju ghayrahu lidha'fi quwahu wama yu'anihi min at-ta'ab wal amrad. Pia sababu pia kule ule uchovu wanaokuwa nao katika utu uzima na maradhi. Falwajibu alla yadhjara minhuma mahma kanat al-asbab, wajibu ni kuwa mtu asionyeshe maudhiko kutoka kwa wazazi wake vile zitakavyokuwa sababu, bali yatarafaqu wa yatalatafu, takana awe mpole na wao, aende nao taratibu. Wayuhsinu ilayhima ihsanan adhiman, awafanyie wema wazazi wake, tena awafanyie wema kwa kadri ya vile anavyoweza, awatangulize wao kabla yake. Qala wala yahqiruhuma. Almuslimu manhiyun an ihtiqari ay muslim, yatakatufahamu kuwa muislamu amekatazwa kutokamana na kumdharau muislamu yoyote wa kawaida, yoyote, haifai mtu kumdharau. Kama qala Nabii sallam, almuslimu akhu almuslim la yadhlimuhu wala yakhdhuluhu wala yahqiruhu. Haifai kumdhulumu muislamu, haifai kumvunja muislamu anapotaka nusra yako sababu ndugu yako, na haifai pia muislamu kumdharau, wala yahqiruhu. Fakaifa bil abawaini, vipi wazazi wako wawili? Wako katika watoto ambao waona wazazi wao wako nyuma kiasi cha kuwa akiwa na wenzake akimuona babake aona haya kusema kuwa huyu babangu. Wallahi wako watoto namna hiyo. Ama ajifanya kama hakumuona na akamuita mwanangu na kuita, jifanya angalia angalia kando hivi kama asiye. Kwa nini? Kwa sababu pengine vile alivyovaa hakukaa smart bwana, mambo ya zamani zamani. Kwa hivyo aona yeye kusema kuwa huyu ni mama yangu ama huyu ni babangu ni jambo ambalo alionea haya na aona uzito. Huko ni kumdharau mzazi wako, huko ni kumdharau mzazi wako. Ama kwa kuwa Allah akamfungulia katika dunia, wengine ufanye ili awachukua wazazi wake apeleka wapi? Kwenye nyumba ya wazee huko. Wako watu wafanye hivyo. Mjukuu amtafuta nyanyake ambaye nyanyako ansafiri anakwenda Dubai, mara akitembea tembea hivi hajamkuta kwenye nyumba ya wazee, mzee atembea huku na huku, hana mahali pa kwenda, ampeleke kwenye nyumba ya wazee. Wallahi watu wana roho ngumu sana. Kuna watu wana roho ngumu sana. Hivi mtu babake mzazi amchukua ama mama yake mzazi amchukua ampeleka nyumba ya wazee, yeye hamshughulikii. Kwa nini? Ah bwana, uchafu sijui nini vitu gani. Ah, na watu wafanye hivi, msione haya ni maneno. Kuna watu wafanya kabisa. Ama wengine katika nyumba yao akajenga kibanda huko nje akamweka huko. Ndio vile visa haja kusikia mtu mzazi wake haingii ndani ya nyumba, akaa nje huko, waitani servants quarter, kae kule kwa wafanyikazi kule, ndio amweka mzazi wake pamoja naye kule. Na pengine labda huyo baba ndo alinunua nyumba kabla hapo, lakini kwa kuwa mpiswa sahi kidogo akili yake ifanye kazi vizuri, achukuliwe awekwa kule kando. Jamani, haya mambo ni maovu sana, ni mambo ambayo hayafanani. Na ikipatikana kuwa Muislamu yofanya hivyo, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, amfika hali mbaya sana. Allahu almusta'an. In ista'ana bihi ala ta'atin a'anahuma, أي إن طلب منه المعاونة والمساندة في أداء طاعة لله تعالى أعانهما على فعلها. Wakimtaka mwanao msaada katika kufanya jambo la kheri la taa, awasaidie. Kwa mfano ni mtu mzima kweli, Hawezi kwenda kuswali jamaa msikitini ntabu. Sombe mwanangu basi Ijumaa tu mtukue nipeleke msikitini. Mchukue mpeleke. Ni jambo la taa. Au akakwambia mwanangu waonaje ukanunua msahafu 10 pale twende tukatoe sadaka msikiti fulani, na unao uwezo, nunua msaidie katika hilo. Kwa mambo ya kheri kama haya fanya, na ikiwa una uwezo zaidi akakwambia basi tujenge msikiti mahali fulani, fanya, kwa sababu amekuelekeza katika nini? Katika kheri, saidiana naye katika mambo kama haya. Na wako watoto jazakumullahu khairan katika mambo kama haya wako mstari wa mbele. Mimi najua ikhwa wako na mzazi wao apenda kufanya kheri sana. Sasa kila siku ambia tunaenda tukachimbe kisima msikiti fulani, mwisho wakanunua mashini haswa na wakamweka mtu kazi yake kuchimba visima. Mzee sema kokote, wataka kisima sema, wende wakachimbe bure, wenda kuchimba. Na mpaka leo waendelee na kheri kama achimba. Bali saa nyingine ukupigia simu, vipi kuna mtu ataka kisima hapa, mpaka mwisho kupiga baada ya miezi mitatu, nyinyi mashehe sijui vipi nyinyi. Visima vinjaa, kila msikiti una kisima, lakini atafuta kheri, manake hana raha huyo mtu mzima mpaka aone amfanya kheri. Wako watu wazima namna hiyo. Na hata akapewa yeye nyumbani ana kitu hiki kitu kile, akija mgeni atampa zawadi huyu, atampa zawadi huyu, atampa zawadi. Sasa usianze nampa bwana ngona kuvitoa vote. Apenda kheri. Wewe hujui kinavyomtuliza moyo kile kitendo alichokifanya cha kheri. Pengine ndio raha yake, moyo wake upata utulivu. Sasa akija akitembelewa na rafiki yake, wewe umemletea msahafu kwa mfano mzuri, akampa mwenzake aina kupa zawadi, basi sikuletei tena mimi. Mimi nimekuletea usome wewe kwenda kuwapa hapa watu. Ikiwa ataka msaada kwako katika mambo ya kheri, msaidie, usimregeshe nyuma. Kuna upande wa pili sasa, wa in ista'ana bihi ala ma'siyatin lam yu'inhuma 'alayha. Sasa wakutaka wewe uwasaidie katika maasi, katika hilo usiwasaidie. لأن الله تعالى يقول وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. Kwa msaidiane katika mema na uchamungu, si katika uadui na kufanya maasi. Hapo msaidiane. Fala yuawinuhuma ala ithmin wala yuti'uhuma fi ma'siyati Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo asiwasaidie katika dhambi wala asiwatii katika kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala, liqauli nabii sallam la ta'ata limakhluqin au la ta'ata fi ma'siyati Allah inma ta'atu fil ma'ruf. Hakuna taa katika kumuasi Allah, taa ni katika mambo mema, mambo ya kheri. Eshbak, mambo ya kheri peke yake ndio mtu utamtii. Lakini hapa akasema warafaqa bihima fi ma'siyatihi iyahuma yuhsinu al-adaba liyarji'a an qabihi ma arada mimma la yahsunu bihima fi'luhu. Hapa ndio penye matatizo hapa. Baba avuta sigara na mtihani, mwanangu njoo hapa kanunulie sigara. Sasa utamrudisha vipi hapa katika kutomtii, na hapo hapo ndani umtii Allah subhanahu wa ta'ala katika kutomtii mzazi wako? Al-Imam al-Ajurri yasema hapa warafaqa bihima fi ma'siyatihi iyahuma. Sheikh Abdul Razzaq asema ay annahuma indama yatlubani minhu muawanatan fi ma'siyati Allah la yuti'uhuma. Wanapomtaka mzazi mtoto wao amuasi Allah subhanahu wa ta'ala, asiwatii katika hilo, lakin yajibu an yarfuqa bihima, ni wajib awe mpole na wao. Fala yunkiru alayhima biraf'i sautin wa ghilzatin wa shidda, asiwe atawakataza kwa kunyanyua sauti na kwa ukali, akawa mkali kweli kweli dhidi ya babake mzazi ama mamake, kama wanaofanya Khawarij. Hapa mwanzo yule unayemwamrisha au kumkataza hawezi kukubali. Ndio hapo sasa tukaele maneno, hata wewe pia, wewe sijuzi ilikuwa hivyo, anza kutaja sasa Wewe ulikuwa hivi, wewe ulikuwa vile, mwanzo ulipokuwa mdogo wewe juzi juzi hapo ulikuwa kufanya hivi kufanya vile, anza kutaja mambo. Na tena uwe na tarehe mbovu mbovu hapo katikati. Pengine labda pia wewe katika ujana wako umeteleza teleza. Si juzi wewe tulikuwa pamoja bana mwanangu, unsahau kwambia maneno kama hayo. Kwa nini? Kwa sababu ya njia na uslubu unaotumia si mzuri. Falau talaba minhu waliduhu an yashtari lahu shay'an muharraman, kwa mfano baba yake akamtaka amnunulie kitu ambacho ni haramu, fala yuti'uhu fi ma'siyati Allah, asimtii katika kumuasi Allah, lakin yajibu an yatalattafa bihi, ni wajib awe mpole na mzazi wake. Fa inna hadha min almaunati liwalidihi ala tarki albatil, sababu hii ni katika kumsaidia mzazi wako katika kuiwacha batil. Na hili sana huwa katika masala ya bid'a. Katika masala ya bid'a vijana wengi wa sunna wafeli katika kuamiliana na wazazi wao. Pengine yule mzazi ndiyo mkubwa katika kusimamia mambo ya maulidi mfano, na wewe mtoto ni mtu wa sunna. Kuwa makini sana katika kuamiliana naye, sababu yeye aona ni dini, asipofanya hampendi Mtume sallam. Sasa na wewe ukija pale nyumbani, kwenda zako khurafi mkubwa, babako mwambie hivyo, makosa. Zungumza naye kwa uzuri, kwa maneno mazuri, usimtolee ujeuri. Akikupazia sauti nyamaza, mwache aseme mpaka amalize kwa taratibu tu. Nenda na wao taratibu. Alhamdulillah, Allah amefikisha ile ilmu kwako wewe ukaelewa. Wao ni jambo ambalo pengine wamekulia nalo kuanzia utotoni mpaka wakuwa watu wazima. Ni ngumu sana kukuelewa wewe kuwa hili jambo halifai, mpaka uende na wao taratibu tu. Tena uende taratibu na makini sana, sababu waweza kuwa sababu ya kuharibu kabisa. Fa inna talattufa al-ibn wa tarafuqahu wa muamalatahu at-tayyiba سبب في تراجع الوالدين عن كثير من الأمور السيئة التي يريدان فعلها. Sema kwa sababu hakika ule upole wa yule mtoto, kuwa mpole kwa wazazi wake anapoamiliana nao akawa mzuri, ni sababu ya wazazi wake kurudi nyuma kutokamana na mambo mengi mabaya ambao wataka kuyafanya. Wallahi wapo katika wazazi ambao watoto wao wamekuwa sababu ya wao kuongoka. Watoto wao wamekuwa sababu ya wao kusimama mstari sawa sawa. Ukiangalia mtoto wao amesimama katika misimamo mizuri, ana heshima sana, ana ihtiram na wao mpaka mwisho. Sasa wamsikilize yule mtoto, anavyoelekeza waelekee. Lakini angelikuwa kichwa kichwa na wazazi wake, mwisho waweza kukufukuza tu katika nyumba. Fukuza ile mbali kwenye nyumba, usiwe utawafanyaje? Biaksi ma idha kana shabu almutadayyin yuamilu walidahu biqaswa, kinyume na ikiwa kijana ambaye ameshika dini aamiliana na wazazi wake kwa ugumu na kwa moyo mgumu. Wayunkiru almunkar alladhi fi albayt bishiddatin wa ghilzatin wa unfin fa inna hadha sayuwallidu inadan wa fajwatan baina alibni wa afrad alusra au afrad usratihi. Akija kutaka kuondoa munkar ndani ya nyumba, tumia shidda, nguvu kabisa na ugumu kabisa na ghilza. Huyu kile kitakachozaliwa pale ni inadi. Sasa watu watamfanyia, si wewe wapinga, sisi tuunga. Wewe waunga, sisi tupinga. Utamfanyia inadi. Na wewe huwawezi watu wa batil kwa inadi. Vipi baba anataka kunituma sigara, wewe uvuta sigara kwani wewe exhaust ya gari wewe? Kutoa moshi hapo. Mwanzo jioni kibogoyo wewe, ungeti kama watafuna tende hapo ulipo. Amwambia mzazi maneno kama sasa yule mzazi ndio yenda kununua aivute pale nyumbani sasa mbele yako kusudi inada kufanyia. Au hii afanya mtu awe na inad. Na pia ile tafajua, kukawa kuna umbali hivi baina wewe na jamaa zako wa familia, hawataki kukusikiliza, bali itakuonyesha kidole, yule bwana hana adabu, yule hivi na hivi, si sawa. Ukaitukanisha sunna kwa sababu ya tabia zako mbovu.
Bikhilafi ma idha taraffaqa bihima wa ahsana at-ta'amula ma'ahuma fa inna hadha yuthmiru ghaliban. Kinyume na mtu akiwa mpole akawafanyia wema katika muamala wake na wazazi wake, hili jambo huleta matunda mazuri mara nyingi, letea matunda mazuri. Na wewe angalia, arifqu ma kana fi shay'in illa zana, upole hauwi katika kitu isipokuwa ukipamba kile kitu. Zungumza na wao kwa uzuri, waelekeze kwa uzuri, uangalie kama hawanyoki biidhnillahi ta'ala. Na hata kama hawakunyoka hivyo, lakini wataketi na wewe na heshima kabisa, watakuwa na mipaka, hawezi bana mwanangu hapendi hili jambo, kwa sababu mimi wewe ushamuona baba, hata kama kwa mfano natumia mfano manake ndio mara nyingi, hata kama avuta sigara akamwona mwanawe waje akaitupa chini akaikanyaga hivi, hataki amuone. Kwa nini? Na ni mtoto wake, tuweza kufanya mbele yake, kwa sababu ya muamala wake mzuri na mzazi wake na maneno mazuri anaompa, mpaka mwisho. Na sasa hii bwana, mimi niko makosani, hata kama naendelea hivi lakini makosa. Sasa hili jambo ni muhimu sana, haswa ukiwa wewe ni katika ahlul Qur'an, lazima uwe mfano mzuri katika mujtamaa, katika kuamiliana na wazazi wako. Amiliana na wao kwa utulivu. Waweza kufanya jambo wewe la sunna akakutusi yule mzazi kwa hajui, kwa usiruke wewe, vipi wewe, hii sunna ya Mtume sallam wewe wapinga? Ah, sunna gani? Yeye hajui, kikweli hajui. Nyinyi ndio mnaleta mambo hayo bwana, wasema sunna. Sasa waambie wewe wakufuru wewe baba. Kisha akizidi nishakusimamishia hoja, sasa kafiri wewe. Do. Tamaa yenda hivyo. Kama khawarij walivyokuwa wakifanya wazazi. Kuna mmoja baba ananiambia yule mwanangu enda darasa mahali fulani, amekuja siku hiyo mimi na mama yake tuangalia TV, akaingia akisema nyinyi muangalia TV makafiri nyinyi. Wallahi asema mbele yetu akatuambia, ah, huyu mvipi huyu? Akawaita wazazi wake makafiri aswa. Tuseme uwashirikina wa kuamrisha wewe umshirikishe Allah. Allah akwambia nini? Wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma, usiwatii katika hilo la kuamrisha wewe kunishirikisha. Lakini akasema wasahibuhuma fi dunya ma'rufa, lakini tangamana na wao katika hii dunia kwa wema, hamiliana na huyu wa injahadaka, yani wafanya bidii kukutia wewe kwenye shirki haswa, wacha kwenye maasi ya shirk ambayo itakutoa wewe katika Uislamu. Na bado Allah subhanahu wa ta'ala asema wasahibuhuma fi dunya ma'rufa. Kuna hikma kubwa Allah kuamrisha jambo hili, sababu waweza kuwa wewe ni sababu biidhnillahi ta'ala ya wao kuyawacha yale waliokuwa nayo na kuingia katika Uislamu. Na hili lina mifano mingi kwa salafu salih ridwanullahi ta'ala alaihim, waliposilimu na kumfuata Mtume sallam na wakawaathiri jamaa zao wakaingia katika Uislamu kwa sababu ya tabia zao. Kisha akaingilia katika kuzungumzia masala yanayofungamana na silatur rahim. Hayo tutaanza kuzungumzia katika kikao kitakachokuja insha Allah taala. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.